Ni kitu gani Watanzania hawakijui kuhusu wewe?
Na akanifungua hivi, kwa sababu unajua mtu akishakufa wanafunika ile shuka muda sehemu yote. Walipofungua hivi akaona mimi napepesa macho na nimerudi katika uzima. Unapoandika andiko, unaenda unaandika andiko linaenda Ulaya, unawaambia watu kule, jamani, kwenye jamii hii sisi hatuna vyoo. Unajua ni aibu.
Unaposema pengine dini ni chombo ambacho kimeletwa kama kutawala akili zetu binadamu, hasa unalenga nini zaidi?
Nadhani kuna mahala fulani Biblia ilichezewa, na nina wasiwasi mkubwa na watu waliotutawala mwanzoni. Ukiwa na kipato kimoja, hebu jaribu kufikiria kuingia katika sehemu ambayo itakupatia kipato kingine cha ziada. Na mfano mzuri ni pale tu bustani ya Eden ambapo ni Ngorongoro hapa. Na hilo nalo nitakuja kukueleza kwamba bustani ya Eden iko Ngorongoro hapa Tanzania. Na soko la Tanzania la ajira lina watu wengi ambao hawana nidhamu ya kufanya kazi. Yesu amezaliwa Bethlehem. Sawa. Bethlehem sio Ulaya, ni hapo Mashariki ya Kati. Wakati anaanza kuchagua wanafunzi wake, akawaita wote majina ya kizungu. Peter, Paulo, Johnny. Sasa yani aliachaje utamaduni wake wa Kiebrania? Kwani kwa Waebrania hawakuwa na majina? Hakuna serikali ambayo ina fedha. Fedha za serikali zote zinatoka kwenye biashara. Hakuna shirika ambalo lina fedha. Fedha zinatoka kwenye biashara. Siasa ni maisha. Bado nina nafasi ya kutafuta uongozi.